Sana.
Ningependa kuuliza mgeni changamoto zipi yeye hupitia kama msanii, na kitu ya pili, anatoanga wimbo za Valentine?
Mm. Mm-hmm.
Ndiyo imecheza tu sahii.
Aya, changamoto na ngoma za Valentine, zungumza hapo kidogo.
Changamoto ni nyingi, especially pesa.
Mm.
Funding for music in this country ni the hardest na the biggest struggle wasanii wako nayo sahii, sababu video ni expensive, kurecord, kushoot video ni expensive, kurecord ni expensive.
Kushoot video. Mm. Mm.
Na ina take time sana, it takes a long time to bring back your investment.
Mm.
So you have to be patient. Lazima ungoje miaka kaa 8 ndo julikane.
Mm.
Na kushoot video ina cost kama pesa ngapi?
Lazima.
Ina depend, kuna budget, ina depend really na
Lakini the lowest budget tuseme ama average ni kama pesa ngapi?
unaweza fanya bure.
Kushoot video bure aje sasa?
Ukipata mtu ana kamera na kona concept na kona kamera nzuri, anaweza shoot tu.
Mm. Mm.
Kuna directors wazuri wanatafuta tu kazi ya create.
Lakini unajua muziki ni biashara.
Yeah.
Muziki ni biashara. Kwa hivyo anazungumza kuhusu commercial, yani kibiashara.
Commercially
Hiyo swali ngumu. It can go from I'd even say 50
50K
50 kuendelea.
to 500.
kwenda.
Kwa hivyo
Okay.
Unajua, najua kwa nini Bwana Mulee anauliza hilo swali, kwa sababu kuna kijana yake mmoja ameanza pia mambo ya ngoma ngoma kidogo. Anagusagusa hata ingawa anatumia yale maneno ya N-word sana. Lakini
Nishamkataza.
ulimwambia atoe.
Mambo hizo ma F atoe kwa ngoma zake.
Oh, ni ma F words.
Yes.
Anazitumia sana.
Ai jamani.
Lakini unajua kizazi kipya, hizo ndio ngoma zao Bwana Mulee.
Hapana. Hata kama ndio ngoma zao, you can replace it with something else. Yes.
Kwa hivyo badala ya kutumia F word atumie mambo ya God hapo.
Yani kitu tu ina make sense.
Gospel.
Yes.
Haya, tunaendelea na mazungumzo hapa Radio Jambo msikilizaji, kumbuka tuko na Fena Gitu ndani ya studio.